Sasa leo nakusindikiza mbinguni.
Mume wangu, naomba ubaki. Baki tujadili tuone tunalitatua vipi hili swala.
Haiwezekani. Mimi Zungu kunifanya ni mtoto mdogo?
Unaweza ukaenda huko yakakukuta makubwa. Baki mume wangu.
Kinikute kitu kibaya au kitu kizito, lakini mimi lazima niende, na nikifika huko lazima tugawane majengo ya serikali. Yaani yeye polisi, mimi monchwari. Kama mimi monchwari, yeye polisi. Sijui unanielewa? Shika. Niue. Niue.
Kampiti, una matatizo gani? Au umenikosea nini mpaka mimi nikuue?
Hivi Zungu mimi unanichukuliaje? Nakuuliza wewe, mimi unanichukuliaje? Unaniona lofa mwenyewe au sio? Mpaka unanipa mimi toi la watoto hilo. Unanidanganya ni bunduki.
Sasa Kampiti, ningekupa silaha kweli, wewe si ungeuaua watu. Maana akili zako nazijua mwenyewe. Kampiti. Kampiti.
Kipala.
Karibu.
Asante. Kuna taarifa nimekuja nikupe.
Taarifa ipi hiyo?
Kwa uchunguzi wangu niliofanya kwa muda mfupi, nimegundua kuwa Zungu sio mtu mzuri kwetu, na tukiendelea kuwa naye pamoja tutapata matatizo hapa kijijini.
Wewe ndo unalijua leo hilo. Mimi toka siku ya kwanza nilivyomuona yule Zungu, sijui mzungu, niligundua kuwa sio mtu mzuri. Unajua sisi madarueshi, mtu mbaya na mtu mzuri kwa macho tu tukiwaona tunawajua.
Mimi nafurahi kwa kulijua hilo, kwa sababu tungeangukia pabaya sana ndugu yangu, na kijiji chote hichi tungekuwa sisi ni mfano mbaya kwa watoto na kizazi kijacho.
Mimi nikushauri tu, tuachane na uchawa, kushobokea shobokea watu ovyo, tujenge taifa. Na sisi tukiacha uchawa pia tutakuwa funzo kwa machawa wengine wote Tanzania na dunia nzima, kama kina Doto Magari, kina Mwijaku, kina Baba Levo.
Sawa, nikutakia siku njema.
Okay. You have a very good day.
Mke wangu, nimegundua kuwa Zungu sio mtu mzuri kwangu, Na nimeamua kuachana naye kabisa, sihitaji mazoea naye. Na pia mke wangu, yule kijana ambaye huaga na kukutaga naye ni nani na huwa unaongea naye nini?
Kwanza nashukuru. Alafu pia nimefurahi kwa kuwa umegundua Zungu sio mtu mzuri kwako. Na kuhusu yule kaka unayenikutaga naye ni askari mpelelezi. Alivyoniambia wamekuja kijijini hapa kuna wahalifu wanawatafuta.
Sasa mbona mimi hujaniambia chochote? Umekaa tu kimya.
Aliniambia niifanye kuwa siri. Na akaniahidi akimaliza kazi yake atanipeleka niende kupiga picha na Mama Samia.
Mke wangu, kumbe wewe mjinga kweli.
Sikuzidi wewe.
Kaka akakudanganya kuwa ukimaliza picha atakupeleka upige picha. Lakini mke wangu, nilikuwa na mawasiliano huyo jamaa, maana na mazungumzo naye ya muhimu sana.
Kwa akili zako wewe, usio unataka kunizunguka.
Siwezi kufanya hivyo, yaani nikuzunguke nikapige picha na Mama Samia. Sio rahisi hivyo kama unavyodhania. Mama Samia ni mtu mwenye wadhifa wake.
Sawa. Nitakupa hiyo namba.
Kipala, Kampiti uko wapi? Na mbona umekuja peke yako?
Kuna vitu havipo sawa mkuu. Kampiti anatusaliti.
Unasema?
Kampiti anatusaliti. Na isitoshe mipango yote tunayoipanga yeye anaenda kumwambia mke wake. Na sio mke wake tu. Mtaani kote anahadisia kuwa sisi ni majambazi.
Huyu Kampiti ana akili gani hivi?
Mimi naona umvue katika chama chetu cha ujambazi, kwa sababu anaweza akatuchomesha, akatuletea pila hapa ofisini. Cha kufanya mpokonye silaha, alafu nafasi yake nipe mimi, uone ufanisi wangu wa kazi.
Sawa, nitalifanyia kazi. Na inabidi nibadilishe sehemu ya makutano. Muda wote nitakujuza sehemu gani tutakuwa tunafanya mikutano yetu.
Sawa mkuu.
Samahani sana ndugu yangu kwa yote yaliyotokea, maana sikuwa najua kama wewe ni polisi. Mke wangu leo ndo ameniambia kila kitu kuhusiana na wewe. Kwa hiyo yote yaliyopita naomba unisamehe.
Usijali Kampiti, mimi nilishakusamehe toka muda mrefu. Ila issue kubwa nilikuwa nataka unisaidie kumpata Zungu.
Kuhusiana na mimi na Zungu, sasa hivi hatuna mahusiano mazuri. Sasa sijui tutatumia njia gani ili mradi tuweze kumpata.
Sawa, hamna mahusiano mazuri na Zungu, ila wewe unaweza kuwa msaada mzuri wa serikali.
Ila Zungu anaonekana ni mtu hatari sana. Sasa unavyoniambia mimi nitoe msaada katika kuwasaidia kumtafuta, haoni kama mnaniweka hatarini mimi na familia yangu yote?
Usijali Kampiti, serikali iko nyuma yako.
Kazi yetu bado haijaisha, kwa sababu umemuua mmoja, lakini kuna mmoja amebaki.
Mmoja kivipi? Yule si tushamwangamiza?
Wako mapacha na tumemwangamiza mmoja. Huyo mmoja aliyebaki atakuja kutuletea shida sana baadaye, hasa akijua kama mwenzie tumemwangamiza.
Basi sawa mkuu, ngoja niwachukue vijana wenzangu tuelekee huko.
Sawa.
Na vipi kuhusu huyu?
Huyu ni mwenzetu, lakini kwa sasa yupo kwenye mafunzo. Atajumuika na nyie hivi karibuni.
Mkuu, yule jamaa nilokuambiaga amenipiga ngumi mpaka nikalazwa hospitali ni huyo aliyotoka hapa.
Sasa kwa nini hukusema? Na umemwacha mpaka ameondoka?
Nimeshindwa kusema kwa sababu nilihofia angeweza kunipiga tena, maana ana ngumi nzito yule jamaa kwa kweli. Wewe acha mkuu, wewe nifue nikalipize kisasi.
Karibu sana Kampiti.
Asante sana Amada.
Lengo na dhumuni la kukuita hapa, nahitaji tupeleke alipokuwepo Zungu.
Naweza kuwapeleka, ila naombeni mnihakikishie usalama wa maisha yangu pamoja na familia yangu.
Kampiti, si nimeshakwambia kwamba usalama wako na familia yako uko chini ya serikali?
Kampiti, usalama wako kwa sasa upo mkononi mwangu. Wewe tupeleke alipokuwepo Zungu.
Mkuu, kwani tusiende katika mazoezi ya bunduki moja kwa moja? Aya kamba tukaachana nayo. Mkuu, mimi nina vidonda vya tumbo, alafu navoruka kamba hivi nazidisha kuitibua minyoo. Mwisho wa siku inaweza ikatokea mambo ya fenshinashi nikaanguka hapa kwetu upajui, maskini ya Mungu, mbaba wa watu akakupeleka jela bure. Mimi nilikuwa naomba unipe chance niende nyumbani nikatie chochote kitu. Huku wenyewe tupo polini, nikiangalia huku hakuna mwembe, tuseme ni chume nile, kuna miarobaini na mikenge. Please give me chance.
Nenda.
Asante kaka jambazi. Kamba hii.
Nenda nayo.
Madam, hii ndiyo sehemu patakatifu ambapo tunapokutanaga mimi na Zungu.
Mbona sehemu yenyewe hakuna kiashiria chochote kama kulikuwa kuna watu? Kuna mtu mwingine yeyote anapafahamu tofauti na Zungu?
Ni Kipara.
Tondokeni.
Natoka kufanya mazoezi ya kamba.
Mazoezi ya kamba ndo polini? Niambie ukweli, unatoka wapi?
Natoka kwa
Kipara, mbona umerudi na uliniaga kwamba unaondoka?
Baada ya kufika njiani nilipata simu kiongozi, kuwa mke wangu hali yake ni mbaya sana. Nikaona nirudi nikufuate bosi wangu, tajiri wangu, warau nipe chochote kitu ili mradi nimpeleke mke wangu hospitali.
Kipara, lakini mbona kama unaonekana una wasiwasi?
Hapana mkuu. Unajua mke wangu akiumwaga tu na kuaga na wenge sana.
Kwa sasa sina pesa, lakini twende dukani tukatoe ili nikupatie pesa umpeleke mkeo hospitali.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi tahara wabarakatu. Kwa ndugu zangu wa upande wa pili, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Kipara Wanaman, wengine wanapenda kuniita Kipara Jaiva. Wote kwa pamoja tunasema awe. Mashabiki zangu kuanzia wa YouTube, Instagram, TikTok, nawapenda sana sana. Leo tumebahatika kufunga UMI season 1 na niwaahidi tu season 2 itakuja, ila kabla ya season 2 kuna kazi nyingine tutatupia hapa kadhaa kadhaa, alafu tutalegesha UMI season 2. Malalamiko yalikuwa ni mengi sana katika UMI, sijui tunachelewa kuposti, wengine wanasema story na change inabadilika. Jamani, cha kwanza mnipe pongezi na mnipe hongera. Sawa, story kuna time fulani tunatafutia engo fulani inaenda huku inarudi huku, yote ni kwa sababu cast ni changamoto, cast ni changamoto. Tunashuti na cast location, unakuta cast imetoka, imesafiri kidogo, mtu kaumwa, mtu kafanyeje, mambo ya hapa na pale ya Fashion Association Generation. Kwa hiyo ni vitu vya kuvumiliana, ila niwaahidi UMI season 2 itakuwa ni kali sana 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 sana. Na UMI season 2 niwaambie tu ni kazi ambayo itachezwa mjini. Na huko mjini itakapoanza tutawaambia, je, imehama vipi kijijini kwenda mjini, ilikuwaje hivi na hivi, ila ni kazi kali sana season 2. Kali sana. Kwa hiyo nawapenda sana mashabiki zangu, asanteni sana kwa kunifuatilia na channel yangu ya Kipara Brand. Asanteni sana kwa ushirikiano, nawapenda sana.